Haya, kwake Kennedy Musonda, ingiza ndani kule, anaokota bado kule, Dennis Nkane, Mayele! Nobody can stop Fiston Kalala Mayele. Nani wa kumzuia Fiston Kalala Mayele? Walishindwa Marumo, iweje wa Singida Big Stars? Ni nani waweze kumshindwa Fiston Kalala Mayele? Anatanguliza Yanga hapa dakika 82, dakika za mwishoni kabisa. Fiston Kalala Mayele anawaandikia bao Yanga, anaambia mimi ni mnyama, anaambia mimi ni predator, hakuna predator kama mimi. Fiston Kalala Mayele anaambia mimi ni predator, hakuna predator kama mimi. Anaambia siwasikii au nawasikia Aziz Ki. Haya, anaenda pembeni kabisa kule, ni Fiston Kalala Mayele. Shambulizi ambalo limefanywa ni shambulizi la kimbunga, shambulizi la kimbunga lile, sijui kimbunga gani, Fred kimbunga ama kimbunga kipi hichi? Walifanya mashambulizi mazuri kina Kennedy Musonda, ambapo waliingiza na Dennis Nkane alipiga shuti, lakini mlinda mlango alipangua. Hatimaye akaenda kuimalizia Fiston Kalala Mayele. Mlinda mlango hakuwa na nguvu tena kuinuka, alishia kuangalia mpira ule kwenye nyavu. Anajilaumu kwa kweli mlinda mlango, lakini atafanyaje? Hana cha kufanya zaidi ya kwenda kuokota mpira kwenye nyavu na kuweza kuanza. Hii hakika kwamba inaonyesha ubora wao Young Africa ambao waliokuwa nao, waliotanguliza kwanza vijana wao angalau watabaruka. Haya, hatari katika lango kwenye nyavu, anajilaumu kwa kweli mlinda mlango, lakini atafanyaje? Hana cha kufanya zaidi ya kwenda kuokota mpira kwenye nyavu na kuweza kuanza. Hii hakika kwamba inaonyesha ubora wao Young Africa ambao waliokuwa nao, waliotanguliza kwanza vijana wao angalau watabaruka. Haya, hatari katika lango kwenye nyavu, anajilaumu kwa kweli mlinda mlango, lakini atafanyaje? Hana cha kufanya zaidi ya kwenda kuokota mpira kwenye nyavu na kuweza kuanza. Hii hakika kwamba inaonyesha ubora wao Young Africa ambao waliokuwa nao, waliotanguliza kwanza vijana wao angalau watabaruka. Haya, hatari katika lango kule.